Tears.
Haya, karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Tazama, nina ujumbe wako maalum hapa, ambapo Jumapili hii ninapenda kukukaribisha wewe ambaye unataka maisha mapya kiroho, kiimani, kifedha, kifamilia, kimahusiano. Kwa maneno mengine, unataka maisha yako yawe mapya. Umechoka na maisha ulionayo, unataka badiliko la dharura, unataka badiliko la ghafla. Biblia inasema, tazama, ya kale yamepita, nafanya mambo yote kuwa mapya. Kwa hiyo kama wewe unaamini hivi, kwa hiyo napenda kukukaribisha tuungane Jumapili hii ambapo tutakwenda kufanya haya maombi mbele za Mungu kwamba Mungu wetu akupatie maisha mapya, Yesu Kristo akupatie maisha mapya, akujaze na Roho wake Mtakatifu, akujaze na maisha ya baraka ya kifedha, baraka za familia, baraka za afya, baraka za mahusiano. Kwa maneno mengine, maisha yako yasiwe maisha yale yale, bali yawe ni maisha mapya katika jina la Yesu. Ndio maana ninapenda sasa hivi utatazama pale tunapopatikana, utatazama na namba zetu za simu, tupigie simu, tutumie ujumbe, tutakujibu na itakuwa baraka kwako. Jumapili ibada ya saa 4 asubuhi. Tazama, nafanya mambo yote kuwa mapya.
Drying tears.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Unaweza ungana nasi katika ibada zetu kila siku kwa ajili ya maombi na maombezi, kusifu na kuabudu. Jumatatu, mkutano wa mafanikio, kuombea wafanyakazi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wanafunzi, mapolisi, manesi, madaktari, madereva, mama ntilie, baba ntilie, wakala wa mashamba, viwanja, maduka, masomo. Ungana nasi kwenye ibada ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Jumatatu mkutano wa mafanikio, na Jumanne ibada ya uponyaji, muujiza na ishara, kuombea uponyaji, afya njema kwa watu wote, na wale wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali wataombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na ibada kuu saa 12 jioni. Jumanne ni siku ya uponyaji, na Jumatano ibada ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ibada ya kujifunza imani, ibada ya kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi, kusifu na kuabudu. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Alhamisi, ibada ya mahusiano, ndoa pamoja na familia. Unaleta picha za familia, nguo za familia ili zipate kuombewa. Ibada saa 12 asubuhi, Saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Ijumaa maombi ya ukombozi, ibada ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, wanaoteswa na ndoto mbaya, majini, mapepo, nguvu za giza, laana, uchawi, wanakuja kuombewa ili wapate kuwekwa huru. Ibada ipo ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Jumamosi mkutano wa yasiyowezekana, ibada ni saa 1 kamili asubuhi. Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza Jumapili ni saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.